Twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu.
We have decided to admit the Federal Republic of Somalia, and the Treaty of Accession will be concluded with the chair of the summit whom we have designed.
Somalia imekubaliwa rasmi kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na sasa jumuiya hiyo kufikisha idadi ya nchi wanachama wanane ambao ni Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Tanzania, Sudani Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Somalia yenyewe ambaye ndiye mwanachama mpya. Uamuzi huo unakuja kufuatia Somalia kukubali vigezo na masharti ya mkataba wa EAC katika mkutano uliofanyika makao makuu jijini Arusha hapa nchini mnamo Novemba 23 mwaka 2023 chini aliyekuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo na rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC yenye makao yake makuu mjini Arusha ambako mkutano huo ulikuwa unafanyika ilianzishwa mnamo mwaka 2000 na inahusika na kuhimiza biashara kwa kuondoa ushuru wa forodha baina ya nchi wanachama. Wakati jumuiya hiyo kwa kushirikiana na rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud ikitafuta njia ya kupanua biashara huria katika nchi hiyo, ndio wakati ambao nchi ya Somalia ikawa katika mwendelezo wa furaha kufuatia sherehe iliyofanyika kama pongezi kwa nchi hiyo kufutiwa madeni makubwa na mashirika mbalimbali ya kifedha duniani ikiwemo shirika la kifedha la kimataifa IMF, Benki ya Dunia WB pamoja na nchi mbalimbali. Katika sherehe hiyo iliyofanyika mji mkuu wa Mogadishu, waziri mkuu wa nchi hiyo Hamza Abdi Barre akasema msamaha mkubwa ni wa deni la IMF pamoja na Benki ya Dunia WB kiasi cha dola bilioni 4.5, huku akiongeza kwamba kufutwa kwa deni hilo ni sawa na kumwondolea kila Msomalia deni la zaidi ya dola 300. Msamaha huo pia unajumuisha wadai wengine wa kimataifa ambao ni Urusi pamoja na Marekani. Kwa sasa deni la nje la Somalia limeshuka kutoka asilimia 64 ya pato la taifa kwa mwaka 2018 hadi chini ya asilimia 6 ya pato la taifa kwa mwaka 2023. Haikuishia kufutiwa madeni tu kwa nchi ya Somalia. Ni mwaka huo huo tena wa 2023 Somalia ikapewa mkono wa heri na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kupiga kura na kuiondolea nchi hiyo marufuku ya uuzaji wa silaha kwa muda wa mwaka mmoja. Baraza hilo pia likapiga kura kuongeza muda wa wanajeshi wa Muungano wa Afrika wanaoshika doria nchini humo na kuwapa mwaka mmoja zaidi. Marufuku ya uuzaji wa silaha katika nchi ya Somalia yaliwekwa tangu mwaka 1991 baada ya kuporomoka kwa serikali aliyekuwa Rais Siad Barre na kisha kuzuka vita vibaya. Uamuzi wa kuondolewa kwa marufuku hayo kunatajwa kuisaidia serikali mpya ya Somalia chini ya Rais Hassan Sheikh Mohamud ili kushinda mapambano dhidi ya vikosi vya ugaidi. Aidha, baadhi ya nchi zimekuwa na gubu kuhusu uamuzi huo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zikifikiri ni hatua ya kuendeleza vita na si kumaliza vita nchini Somalia. Hata hivyo, Somalia imeruhusiwa tu katika silaha ndogo ndogo, lakini bado kutakuwa na vikwazo dhidi ya kuingiza silaha kadhaa nchini humo ikiwemo makombora ya masafa marefu, bunduki za viwango vikubwa na kadhalika. Wakati hili linajiri Somalia, ndio wakati ambao taifa la Urusi chini ya rais wake Vladimir Putin likatoa msaada wa nafaka bure kwa nchi mbalimbali barani Afrika. Hatua hii inakuja kufuatia mkutano kati ya baadhi ya mataifa ya Afrika pamoja na taifa la Urusi uliofanyika katika mji wa Moscow Julai 27 mwaka 2023, ambapo ni wiki moja baada ya Moscow kukataa kupitia upya mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi, mpango ambao ulikuwa umeruhusu Ukraine kuuza nafaka nje kwa meli za kibiashara. Na makubaliano hayo ya upatanishi wa Umoja wa Mataifa na Uturuki yakatajwa kuwa ni juhudi za kibinadamu kulinda mataifa maskini zaidi duniani kutokana na kupanda kwa bei ya vyakula. Miongoni mwa mataifa ya Afrika yaliyofaidika na zawadi ya nafaka kutoka kwa Rais Putin ni pamoja na Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somalia, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Eritrea. Zote zikapokea kuanzia tani 25,000 hadi tani 50,000 za nafaka. Zoezi zima la usambazaji wa nafaka likafanyika kwa muda wa takriban mwezi mmoja na wiki mbili chini ya usimamizi mzito wa waziri wa kilimo Urusi Dmitry Patrushev. Hata hivyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akasema kuwa msaada huo wa Urusi ni kama tone la maji kwenye bahari, kwani ni mataifa mengi Afrika na duniani yanahitaji msaada kama huo, lakini yaliyofaidika ni machache.
Chache. Ikumbukwe Umoja wa Mataifa UN bado unaishutumu Urusi kujaribu kutumia uhaba wa nishati na chakula kwenye soko la kimataifa kama silaha dhidi ya kujilinda na maovu. Mwamba niliyekufanikishia habari hii kwa kina, naitwa Isa Omar Isa.